Tumia nafasi hii kuwahamasisha Wanadodoma na Watanzania. Tena mbolea hii ni ya asili, si ile ambayo tumesema ya viwandani, matirio yake inazeesha udongo. Na wako ambao hawapendi kutumia mbolea wakisema kwamba inafanya nini, inazeesha udongo. Hii ni samadi za wanyama zinachakatwa na kuongezewa virutubisho iweze kuendelea kutoa rutuba kwenye udongo, na kwa hiyo uzalishaji wa hali ya juu pasina kuchosha udongo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia, Mheshimiwa Rais Ndayishimiye wa Burundi, lakini pia mwekezaji ndugu yetu Adrian na uongozi mzima uliofanikisha uwekezaji wa kiwanda hichi. Na sasa kama mnakumbuka mwaka jana, mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara na kubaini ya kwamba tayari karibu watu 819 wamepata ajira za kudumu kwenye kiwanda, na kienda kwenye full capacity tunategemea kuwa na ajira zisizopungua 4,000 za moja kwa moja na zile indirect kwa maana ya mama ntilie, mama lishe, wasafirishaji, watoa huduma mbalimbali zisizopungua 10,000. Wawekezaji wote wanaokuja Dodoma wajue ya kwamba tunaendelea kuliservice, kulihudumia na kuliboreshea miundombinu eneo la ukanda wa viwanda. Wale ambao walikuwa wamechelewa kuanza wakisema kuna changamoto ya maji, tuna mradi mkubwa na nitampa nafasi hapa meneja wa DUWASA afafanue wa kuimarisha upatikanaji wa maji kwenye eneo la viwanda. Waliokuwa na wasiwasi wa umeme, kama nilivyoongea, umeme tayari umefika, tunaongeza transformer. Wewe kama eneo lako linataka transformer kubwa zaidi ufanye kazi vizuri zaidi, sisi kwenye serikali ya wilaya tuko tayari kufanya uratibu na uwezeshaji.
Tayari sisi tumejenga kiwanda na tunaendelea kujenga na tunaendelea kupanua, na inafahamika kwamba sisi ndio wadau wa kujenga kituo hiki, na nimshukuru Mheshimiwa DC kwamba kwenye vikao ambavyo tumekuwa tukifanya aliona ni vyema akaunde na kamati au timu ya wataalamu kwa kuweza kuelewa kituo kitakuwa ni kituo cha aina gani, kitakuwa kimejenga wapi, na kuweza kuseti kila kitu ili huu ujenzi uweze kuanza na kufanyika kwa muda ambao ni mfupi uwezekanao.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.